Lakini nakuhitaji wewe tu wa mkutano huu sehemu hapa, ambaye anatuongoza kila mahali tunapokwenda, Sheikh Yahya Isa.
Zamani kwa leo. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala fi kulli zamanin fitratan min ar-rusuli baghaya min ahli al-ilm yad'una man dhalla ila al-huda wa yasbiruna minhu ala al-adha yuhyuna bi kitabillahi al-mauta wa yubassiruna bi nurillahi ahla al-ama. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, ndugu zangu, ni kiongozi tunamheshimu, hatuwezi kumshushia hadhi yake kwa sababu Allah Jalla wa Ala anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah anatuamrisha tufanye mjadala nao kwa njia ya hikma na mawaidha njema. Kwa hiyo hebu mpe Almayo kwanza microphone.
Tuseme Pastor Ali. Kwa nini nakataa?
Sasa niseme pastor tu.
Pastor Ali.
Sasa ni hivi, Pastor Almayo, karibu sana katika mkutano.
Asante. Haya, nimesikia huyu shekhe ameniuliza maana ya Mungu siku nini? Ama Yesu Mungu siku.
Sasa sisi mada yote kwa kichwa, wewe chagua ile unataka. Ile unaona iko rahisi kwako.
Sita kidogo bana. 10 sawa.
10 utapata kwa kanisa yako huko. Sio hapa.
Si umeniwekea kanisa hapa na
Silalu feda. Hoja si one, ukizungumza kitu kuna hoja nitakuongezea. Lakini ukija hapa, mimi nilikuwa Muislamu, nikawa Mkristo.
wewe wacha mchezo bana.
Wana kasoja zindubat, unakalishwa chini.
Atile sawa.
Nakurudisha pale kidogo, nakurudisha pale, unaingia kwenye kukuru kakara. Kwa sababu sisi tunaheshimu. Na wala tunaheshimu Mkristo yote. Awe hata kama sio pastor, tunamheshimu na tunawapenda kwa sababu tunataka kuwatoa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo mimi nitakupa muda wa dakika 7. Wewe chagua mada yote ambayo kwamba mimi sitaki nichague ukasema ni ngumu. Sisi mada yote tuko tayari. Sasa wewe chagua ile mada rahisi ambayo kwamba ukiingia kwa kanisa unahubiri, ukikuja kwa hapa kwa muhadhara unasumbua na watu, ukitembea, wewe chagua mada ile ambayo kwamba iko rahisi kwako, tujadili inshallah. Nakupa dakika 5.
Gani?
Nani?
Kwani
Mimi kama Muislamu, kidume wa Allah, mfuasi sugu wa Mtume Muhammad, tena tunaitambua hiyo Biblia juu na chini. Sitaki nichague mada kwa sababu nikichagua hapo utaumia. Sasa nataka wewe uchague wewe.
Asante. Asante kwa rais, nataka kuzungumzia Yesu ni nani. Mimi niko hapa kuhubiri.
Sasa kuna
Sikia baada nimehubiri.
sasa kidogo, kuna Yesu ni mwana Mungu, kuna Yesu ametumwa kwa Banu Israeli, wana wa Israeli. Wanataka mada gani? Hebu kuwa muwazi.
Asante. Yote.
Yote. Haya. Dakika 7 kuja usimame hapa. Ukiongea pumba na kurudisha pale kwenye mayo mpaka hajui atakuwa Yesu, hajui babu yake Yesu. Kwa hiyo leo utatufundisha yote inshallah kwa jumla. Karibu mtumishi, mchungaji, na uongee maneno yenye hikma.
Yesu ukasujudu Biblia, ukafungua ukasujudu Biblia Mwalimu Yahya. Wakati umekubali kusujudu, umesoma Biblia, nimekutolea usome tena Biblia umsujudie Yesu, ukakataa. Hivyo ndio unafanya. Nataka uchukue kalamu na karatasi dakika 7. Naweka Yesu Kristo ni nani? Kwa Qurani, kwa Biblia. Naanza na maandiko takatifu. Nisomee huyu Yesu ni nani? Nisomee Isaya 9 mstari wa 6. Kuhusu Yesu maandiko takatifu inazungumza hivi. Kwanza iko kitabu mbili pale, Qurani na maandiko takatifu ya Biblia. Qurani imekuja mwaka 610 baada ya Kristo. Mwaka 610. Waislamu kama hujui leo. Qurani imekuja mwaka 610 baada ya Kristo, 610 AD. Anakuja kuzungumza kinyume na maandiko takatifu la neno la Mungu. Qurani imekuja kupinga Biblia. Ndio hata walimu wameweka huko wanapinga Biblia, wanafundisha vibaya. Lakini wewe kama uko hapa, tafadhali kwa hii fursa tumia, chukua na kalamu na karatasi. Jambo nimezungumza, enda ona nyumbani. Hapa utakula takbir. Alafu utaenda nyumbani kama huna hekima. Kwa hivyo Mungu akubariki. Nisomee Isaya 9:6.
Inasema
Anatabiri hivi: kwa ajili yetu mwana amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanaume
Mtoto anazaliwa ni mwanaume, sio msichana.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Na uwezo wa mfalme wa Mungu itakuwa begani mwake,
naye Aitwa jina lake
Naye ataitwa jina lake.
Mshauri wa Ajabu,
Hiyo mtoto mwanaume inazaliwa anaitwa mshauri wa ajabu.
Mungu mwenye nguvu,
Haleluya! Takbiri Waislamu. Hiyo mtoto anaitwa Mungu mwenye nguvu. Huyu mtoto ni nani? Mungu mwenye nguvu, maliza.
Baba wa milele,
Baba wa milele. Mtoto mwanaume inazaliwa anaita Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu. Yesu ni nani? Nataka kuwaonesha. Ehe.
Mfalme wa amani.
Na tena ni mfalme wa amani. Ndio hapa wanatutukana, wanatufanya nini? Hatusiriki. Mfalme wa amani iko kwa moyo. Nataka hiyo mfalme wa amani aingie katika hii moyo ya Waislamu. Hakuna amani ya Mungu ndani yako, unajidanganya. Kama hujaamini huyu Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, hutaona Mungu aliye hai. Kwa nini? Angalia mtoto gani jameni? Binadamu. Hii ni watoto yetu. Hata kabla hawa watoto wengi wamezaliwa duniani, hata kabla ya Yesu kuzaliwa, hata baada ya Yesu, mtoto gani ameita Mungu mwenye nguvu? Mtoto gani aliita Mungu mkuu? Mtoto gani aliita Baba wa milele kama sio Yesu? Alafu ni nani huyu mtoto? Na kuonesha ndugu yangu, Mathayo 1, Mathayo 1,
Naam.
soma mstari wa 18.
Mathayo 1:18.
Ndio kwa madakika haraka.
Haya. Inasema hivi, mimi mbona nishafika?
Ehe. Ndio.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo sasa kwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Mariamu mama yake. Ndio. Ndio. Huyu mtoto ameitwa Mungu, hajazaliwa kama binadamu mwingine. Hata Kurani inakubali hivyo. Mariamu amepata mimba kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu, neno ya Allah, kalmatulillah, ikaingia ndani ya tumbo ya Mariamu, Ruhillah ikaweka ndani ya Mariamu, akakuwa mtoto amezaliwa Yesu, Mungu mkuu. Maandiko takatifu. Waislamu wanyamaze, wanyamaze tafadhali. Utafundisha, utapinga, utasikia. Nashukuru Mungu umenipatia hii fursa. Hii umati naweka mbele yako, wafungue macho yao na moyo wao, vile umeokoa Pastor Ali waokoe. In Jesus name. Endelea tu ndugu yangu.
Inazidi na kusema
Okay, mstari wa 20.
haya, mstari wa 20 huu hapa unasema hivi: basi alipokuwa katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
Ehe. Ehe. Akamwambiaje Yusufu? Yusufu, usigope kuchukua Mariamu, ako na mimba ya Roho Takatifu. Ehe.
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Mimba yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si kwa bana na mwanamke, hapana. Sawa. Ehe.
naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana.
nawe utamwita jina lake Yesu,
Alafu wakati anazaliwa kama mwanadamu amepewa jina Yesu, na nyinyi mnamwita Isa. Ameita jina Yesu, ndio maana jina ya Yesu maana yake
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
ndio atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Binadamu yote ni mwenye dhambi, sote unangojea jehanamu. Binadamu yote, bora uokoke upate njia ya Mungu. Islamu anasema hiyo ndio ya kweli. Kristo anakumwambia Yesu ndio anaochukua dhambi. Wewe ndio utajichagua kama dhambi inaosha na maji, kama dhambi inaosha na damu ya Yesu. Yesu jina lake ni Mwokozi atakayechukua dhambi ya ulimwengu. Jana hapa jamaa akasimama akasema jina ya Yesu ni fake. Nikamuuliza hata jina ya Isa, akasema yote ni fake. Lakini jina ya Yesu ameokoa ulimwengu. Wewe naona Wakristo ni wangapi? Hata Pastor Ali nimeokolewa kwa neema yake. Hata nyinyi utaokolewa. Hata ukikataa, siku itakuja utaona ajabu, utacherenda. Kwa hivyo jina la Yesu anaokoa dhambi. Jameni, Yesu ni nani? Yesu ni mwokozi wa dhambi. Maliza.
Inazidi na kusema hivi, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio maana jameni, binadamu sisi ni watu wa Mungu, tuko na dhambi. Dhambi iweze epukwa. Amini hii maandiko. Walimu watasimama wataharibu, watasimama wanaharibu hii maandiko imeandika, lakini mimi sijajisomea mwenyewe, nasoma maandiko. Yesu anaondoa dhambi.
Kwa watu wake. Wewe ni watu wa Mungu. Alafu endelea, maliza hiyo mstari.
Haya, inazidi na kusema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lile lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba,
Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli,
naye atamwita jina lake Imanueli. Maana yake
Mungu pamoja nasi.
Yesu ni Mungu pamoja nasi. Haleluya wa Kristo, kama uko hapa. Yesu ni Mungu pamoja nasi. Wacha nikuoneshe Qur'an, nisomee aya moja tafadhali kwa sababu ya muda. Unashangaa wakati maandiko takatifu, kila mtu anyamaze, mwambie wanyamaze. Wakati maandiko takatifu anasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo ni Mungu Imanueli pamoja nasi. Unashangaa mwalimu anasema Yesu ni Mungu, Yesu ni Imanueli. Qur'ani anasema nini? Utashangaa leo. Nisomee Suratul Nisa 171. Sikiliza Qur'ani mwenyewe anamita jina Yesu kwa jina ngapi? Wewe nafikiri tu ni Isa. Utasikia hata yeye ni Mungu hapa kwa Qur'an. Inna lillahi. Haya, endelea.
Haya, inasema bismillahir rahmanir rahim, enyi watu wa kitabu.
Utasikia. Ndio ungesema a'udhu billahi min shaitani rajim kama shetani ilikuwa huko huko. Saa yote ukisoma unatukuza shetani. Kwa nini uliwacha leo? Hebu soma. Soma.
Haya, inasema hivi, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu. Asante, nashukuru Qur'an anatumwambia tusipinduke mpaka. Sawa, asante. Nifanye nini?
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Sawa, sasa yaliyo kweli ni gani? Sikilizeni. Hebu Yesu anaitwa Masihi, jina ya kwanza moja Masihi.
Masihi Isa bin Maryam
Isa tena ni bin Maryam, tatu mtoto ya Mariamu.
ni mtume.
Alafu ukifika mahali ingine utapiga takbir. Endelea, sikiliza hapo, sikiliza, hii ni Qur'an.
Inasema hivi, haya Islamu. Haya, inasema
Hiyo majina mtoto ya Mariamu ndio umesikia, hata ulikuwa umemwambia ndio unapiga kelele. Amesema Yesu anaitwa Isa, anaitwa bin Maryam, anaita Masia, jina tatu.
Masihi,
Ana jina tatu imebaki. Gani tena?
una balaa kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume,
Bala. Isa bin Maryam tena ni mtume ya Allah, sawa yote. Endelea. Ni mtume yote, mnasimama tu mpaka hapa. Anasema Isa bin Maryam ni mtoto ya Mariamu, ni mtume, ni sawa. Ni sawa, ni hiyo tu pekee. Hebu soma mstari inafuata mbili.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu.
Ndio. Na ni kiumbe. Ndio
Inazidi na kusema na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
na ni roho. Asante Isa bin Maryam. Wacha tafsiri ile birake tumesoma kwa Qurani. Qurani inasema hivi, he is kalimatulillah ruhillah. Shekhi hapa kwa Kiswahili ameweka kwa bracket, kiumbe imeweka kwa bracket hapa nikisoma. Ukianza kusoma utaona ajabu. Hiyo siri hujui. Kwa hivyo jameni, Isa ni kalimatulillah ruhillah. Ruhillah ndio amekuumba, amekupatia uhai. Allah ni moja, Mungu ni moja.
Haya.
Mungu aliumba na neno lake kalimatulillah kun fayakun, ndio amekuumba, ndio Isa kulingana na Qur'an. Tena Allah amekuweka uhai kwa ruhi yake, ruhillah ndio Isa. Usiseme tu yeye ni nabii pekee, mtoto wa Mariamu, yeye ni kalimatulillah ruhillah ambaye Emanueli, Mungu pamoja nasi. Na Qur'ani huko chini inapinga kama ana ulimi mbili na walimu wataharibu.
Haya.
Asante. Yesu Kristo ni Mungu Emanueli, aminini yeye anaokoa dhambi. Unapokataa utakufa na dhambi. Mwalimu endelea.
Haya, haya. Huyo ni Almayo. Anasema Yesu ni karimatura wa ruhura. Wewe ulisomea madrasa wapi wewe? Lakini yote Almayo kafunza kwa dakika yake, kwa muda wake, kaanzia kwenye mapointi huko kuwa tunapewa Mungu mtoto tena mwanaume. Wewe Mungu anaweza kuwa mwanaume tena mtoto mdogo, lakini yote ni msiba yake tu. Kwa hiyo kwa dakika 7 sasa sikupatia wazee watu wazima. Tumpe mtu mzima ama mtoto mdogo? Tumpe barobaro, tumpe mzee, tumpe shababu, tumpe mzee. Hakuna haja.
Apewe watu wazima. Unajua nitampa Karimatura. Pole pole tu kwa dakika 7. Anasema Yesu ni Mungu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Mimi kwanza kwa dakika moja naomba Waislamu wanaume msichanganyike na kina dada. Tumejaribu kuwatoa hapa wanaume wote. Yaani kwanza ni mzee. Mimi naanza na kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:1.
Haya, Timotheo wa kwanza 5:1
5:1. Alafu nirudi kwenye hoja zake tuangalie huyu bwana kazungumza vitu gani.
inasema hivi, mwalimu wangu, mzee usimkemee,
Harakisha wewe mtoto. Biblia inatuambia mzee kama Almayo tusimkemee,
bali umuonye kama baba.
bali tumuonye polepole kama baba. Kwa hivyo huyu tumkemei, tunamuonya tu polepole. Ni baba yetu kidogo, lakini amechanganyikiwa tu kidogo, inatakiwa tumpatie sindano kidogo ili aweze kuelewa. Unaona anaongea peke yake. Hii ndio vitu ambavyo tunazungumza kidogo imeraruka, lakini ndio hivyo, tutamsaidia. Alianza na kitabu cha Isaya 9:6. Hebu soma
Haya, kitabu ni cha Isaya 9:6.
9:6 Isaya.
Muhimu sana, inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Inasemaje? Biblia inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, akasema huyu mtoto ni Yesu. Hebu tukubali kwa imani yake. Endelea.
tumepewa mtoto mwanaume,
Tena huyu mtoto ni mtoto mwanaume. Endelea.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Endelea.
naye ataitwa jina lake
Naye Mungu anasema, sikiliza hapa ndo Almayo anashindwa kuelewa. Mungu hajasema naye huyo mtoto atakuwa, hapana. Anasema naye ataitwa. Manake Mungu si muongo. Mungu anajua kuna watu watakufuru, watakuja kumsingizia na kumuita huyu mtoto. Watamuitaje?
Mshauri wa Ajabu,
Watakuja watamuita huyu mtoto ni mshauri wa ajabu, watamuita Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, watamuita mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Wanakuja kumsingizia huyu mtoto, wakasema huyu mtoto ni Yesu. Mimi leo nataka kumfundisha huyu mtoto kwanza sio Yesu. Almayo anadanganya watu. Huyu mtoto ni nani? Sikiliza huyu mtoto, soma hapo hapo 8:2.
Haya, hii hapa inasema hivi,
Wewe unamsingizia Yesu. Yesu hajawahi kuitwa mshauri wa ajabu hata siku moja. Hajawahi kuitwa Mungu mwenye nguvu hata siku moja. Na kama una andiko Yesu ashawahi kuitwa Mungu mwenye nguvu, njoo utuambie. Kwanza akatufundisha Mungu wake sio mtu mzima, ni mtoto mdogo. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Twende vitu.
Inasema hivi, nami nitajipatia mashahidi waaminifu ili kuandika habari, yani Uria kuhani na Zekaria mwana wa Yeberekia.
Ndio. Nami. Naam. Ehe. 8:2 baba.
8:2 ni hapo inazidi na kusema, nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba, akazaa mtoto mwanaume.
Safi. Sasa. Naam. Akazaa mtoto mwanaume ambaye ilikuwa imesemwa na Isaya. Twende.
Kisha Bwana akaniambia, mwite jina lake
Kisha Mungu akamwambia huyu mtoto jina lake
Maher-Shalal-Hash-Bazi.
ataitwa Meher Shalal Hashbazi. Ni mtoto wa Kihindi huyu. Waislamu takbir. Yaani leo wanamchukua Muhindi wanamfanya Mungu wao. Inna lillahi. Ndio maana Wakristo wote hawachukii Wahindi kwa sababu Muhindi amewapea Mungu. Inna lillahi. Wewe bakia hapo. Sisi leo tunavumbua. Huyu amekubali leo Wakristo wote. Wakristo wangapi wanakubali Mungu wao ni mtoto kama Almayo? Hebu nione Wakristo, Almayo mwenyewe amekataa leo. Wakristo wangapi wanakubali Mungu wao ni mtoto? Waislamu takbir. Unajua kwa nini anakataa kuinua mkono? 2:7 Luka.
Kitabu ni cha Luka
Anakataa kuinua mkono kwa sababu anajua mtoto ana shida.
2:7 inasema hivi, akamzaa mwanawe kifungua mimba,
Ndio. Ehe. Akamzaa mwanawe tena firstborn wake, endelea.
akamvika nguo za kitoto.
Akavalishwa nguo za kitoto. Mungu wake anavalishwa pampers. Waislamu takbir. Yaani Mungu wako anavalishwa pampers, unaendelea kumwabudu. Yesu tunamuuliza, je, wewe ndio Mungu mkuu? Yesu anasema Almayo ni mwongo tena ni kadhabun ashir. 14:28 kitabu cha Yohana.
14:28 kitabu ni cha Yohana inasema hivi,
Ndio. Nimeamua nimuonee huruma, nampeleka polepole. Twende.
mlisikia ya kwamba
Yesu anasema mulisikia ya kwamba
mimi Aliwaambia naenda zangu,
Yesu anawaambia anaenda zake.
tena naja kwenu.
Kweli.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Ndiyo. Safi. Yesu anasema mimi Yesu naenda kwa Baba,
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
kwa sababu Baba Mungu ni mkubwa kuliko Yesu. Yesu sio mkubwa. Takbir. Sasa hapo unashindwa kuelewa kitu gani? Huyu ni wale ambao Mungu anasema summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Huyu hata akili hana maskini. Kwa nini nasema hivyo? Sio kwamba namchukia huyu rafiki yangu sana Almayo. Mimi nampenda kwa kitu moja. Almayo ana tabia ya kusahau sana. Almayo anasahau sana. Na ukisoma katika wale ambao wanafanya tiba, mtu ambaye ana tabia za kusahau sana ni mtu ambaye anapenda kukojoa kwa bafu. Aendi chooni. Akienda kuoga yeye anafanya shughuli yake kwa bafu. Inna lillahi. Almayo, punguza hiyo. Kuna choo na kuna bafu, vitu viwili tofauti. Waislamu takbir. Sisi tunakusaidia. Tunakusaidia kwa nini? Nimekuona wapi? 9:10 Warumi. Nimekuona hapa, angalia vizuri.
Haya, kitabu ni cha Warumi 9:10.
Ndio. Unasemaje mwenyekiti?
Mimi naona kijana wangu sasa ushazidisha ile gea, utaharibu sasa.
Ndio. Basi nimemwachia.
Wewe unamuona kama anaweza kuacha tabia ya bafuni.
Hawezi kuacha. Ataachaje?
Anaknu la shashemulanu ve'al tevi'enu ki im atzileinu min hara kile kaha mamlaka ve hagevura baruch ata Yawe Eloheinu melech haolam. Basi nimesema ombi katika Mathayo 6 mstari wa 9 hadi 13 kwa lugha ya Kiebrania, na nataka niseme hivi ya kwamba wakati Biblia ilitafsiriwa katika university inaitwa Cambridge kule Uingereza. Waliotafsiri Biblia walikuwa ni watu ambao ni 50. Watu 50 walikuwa ni wasomi, lakini baadhi yao walikuwa ni walevi. Walikuwa ni wasomi, lakini baadhi yao walikuwa ni walevi. Kwa hivyo walifahamu lugha ya Kigiriki na wakafahamu lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo wakatafsiri ile tunaita katika lugha ya Kigiriki Septuagint. Septuagint ni tafsiri ya Biblia kutoka lugha ya Kiyunani, yani from Greek to English. Sasa Wagiriki walikuwa na sanamu 19. Wagiriki walikuwa na sanamu 19. Na zile sanamu 19 zote walizipatia cheo inayoitwa Christos. Wagiriki walikuwa na sanamu 19 na zote zilikuwa na cheo ambao walikuwa wakizipatia zinaitwa Christos.
Takbir. Almayo, sikiza.
Sasa neno ama cheo Christos, cheo, tulia, ni nini? Tulia. Kwa msafara wa mamba huwezi kosa burukenge. Wacha kuwa burukenge, hapa ni mamamba wako, tulia. Katika Wagiriki cheo Christos ina maana hivi, hebu sikiliza. Cheo Christos ina maana kupakwa mafuta. Lakini hiyo kupakwa mafuta hawakuelezei amepakwa mafuta kutoka wapi. Christos ina maana amepakwa mafuta, lakini hawakuelezei amepakwa mafuta kutoka wapi. Kwa sababu hata mtu akikwambia huyu ni director, malizia tuambie ni director wa KCC ama director wa education ama director wa kitu gani. Usiseme tu ni director, director wa kitu gani? Huwezi sema tu doctor, doctor wa kitu gani? Doctor wa medical, doctor wa elimu, doctor wa kitu gani? Malizia. Kwa hivyo kwa Wagiriki, kwa sababu Christos ilikuwa ni cheo ambao ni bandia, hawajapakwa mafuta kutoka juu, walikuwa wanawaita tu Christos alafu wanaachia pale. Sasa wakati injili imefika kwa Wagiriki, wakapewa habari za Yeshua Mesaya, wakasema kwamba huyu ni Yesus Christos, wakamweka miongoni mwa zile sanamu zao 19. Kwa hivyo wakampatia Mwokozi Cheo cha sanamu. Kwa hivyo Christos, hata useme in the mighty name of Jesus, jina ni bandia, ndiposa unatanguliza mighty. Jina ikiwa na nguvu hauhitaji kusema mighty kwa sababu yenyewe ina nguvu. Kwa hivyo wao wakachukua jina la Mwokozi wakaipatia cheo ya sanamu Christos, ambapo kwa Kiingereza ni Christ, ambayo inazaa jina Christians ama Christianity. Kwa hivyo hiyo cheo, hiyo jina na wenye kuchukua hayo majina yote ni sanamu na ni bandia. Takbir! Biblia ina cheo zake. Kama Almasi anapenda cheo za Biblia, arudi kwa Biblia, aache kurukia sanamu alafu anajikaza kaza hapo, anajikazia nini? Hata ukijikausha kisabuni watakuoga na utaisha kama sabuni. Rudi katika kweli, tusimame katika kweli badala ya kurusharusha mdomo. Na ni kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo ili wakati tuna usahihi ndio sasa tunaweza kabiliana nao walimu katika usahihi. Lakini kukuja na vitu bandia alafu unasimamisha unataka kumenyana na watu ambao wamesimama katika usahihi, utakuwa unakosea kabisa. Kwanza chukua vitu vyako sahihi, alafu ingia kwa kiwanja umenyane na watu walio na vitu vyao pia sahihi. Pale ndio sasa ukweli itaweza kutafutwa. Lakini huwezi kuja kwa kiwanja na vitu bandia alafu unataka kumenyana na watu ambao wamekuja na vitu vyao sahihi, utakuwa unateleza, unaanguka na utapoteza kila wakati. Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko, neno Christos haitumiki katika Biblia, haifai kutumika katika Biblia. Whether ni Bonnke anaitumia, whether ni Pope anaitumia, whether ni Muiru anaitumia, neno na title Christos ni ya sanamu ya Wagiriki, haipaswi kutumiwa katika Biblia. Yeyote anaitumia kwa makosa yake na kiburi na kukosa elimu. Kwa hivyo nataka nimalizie niseme hivi, jina ikiwa bandia umepoteza Mwokozi. Title ikiwa bandia umempoteza Mwokozi. Na maandiko haiwezi kukupatia backing kwa vitu ambavyo ni bandia. Hata unene kwa lugha useme Roho Mtakatifu, hebu tuliza watoto. Unene kwa lugha utaje mambo ya kumbia yetu ni kuelimisha watu. Kama nia yetu ni kuelimisha watu wafahamu kweli katika upande wa Qur'an na wajue kweli katika upande wa Biblia, basi turudi katika vitu ambavyo ni vya uhakika, vitu ambavyo ni original. As long as we refuse to return to the original, we will